Salama kabisa. Karibu, karibu. Ikolomani na Sabatia ni hapa tu 200 meters.
Habari Jeremia. How are you? Habari ya mtu wa Rwanda. Very good. How are you, Senator? Magezi, habari?
Nzuri sana.
Habari ya area? Agoi.
Yes, sir.
Yeah?
Sir.
Very good.
Thank you. The incoming senator.
Dada, habari? Bas, very good, very good. Yes, Your Excellency. Karibu Vihiga. Habari. Roger. Habari, ma'am. Very good again, sir. Very good.
Wananchi wa Chavakali mna furaha. Wapi kura nionyeshe kwa ishara?
Then it will go from Shikumu to Malinya, a total of 13 kilometers. This section is 8.4, and this is 2.6, where the contractor has already started the earthworks. And we expect him to have a tarmac in the next 1 or 2 months, Your Excellency. It is the same place as Rusiora, Chaduma. They are very near each other, Your Excellency.
Okay, very good. And then
What we are trying to show here is that there's this contract from Museno to Shivehe to Kaimosi. Yeah, this is a part of this contract. We launched this road, Your Excellency, last year at Shivehe. The contract is already working, Your Excellency.
Na ile ya Mago kwenda Mululu.
Mago Mululu, this Mago Mululu Waguru, it has another section, Lusui, Vokoli, and then this what we call the Thatcher Road. Your Excellency, tomorrow we are coming to terminate this, the contractors who assigned this. And so that this link plus this.
Very good. So that you make a decision.
Yes, Your Excellency.
Okay.
Yeah, so this is now the status of the road. And
I hope we have a good contractor.
Yes, with this Resma Engineering. Resma Engineering.
Anaitwa hapo wapi? Usiniangushe. Nikitoka hapa leo kazi itaanza lini?
Welcome, Your Excellency. Makofi baada ya ufunguzi rasmi wa barabara hii. Tusonge nyuma kidogo kwa ajili ya vifaa vya kazi. Tuondoke barabarani wananchi. Tusonge nyuma kidogo tu tafadhali. Tusonge nyuma kwa ajili ya vifaa hivi. The count of 5, 4, 3, 2, 1. Wapi makofi ya Mheshimiwa Rais? Tumpongeze anapoendelea kuachilia vifaa vya kazi, ishara kwamba sasa barabara hii, let's go, let's go, itaweza kuanzishwa kazi rasmi siku ya leo, na Mheshimiwa Rais kama alivyoahidi atahakikisha wananchi wote wanapata uchukuzi ambao unatosha. Shukran kwa Mheshimiwa.
Vihiga hoye! Vihiga hoye! Ndio sababu serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 2 ya kutengeneza hii barabara zenu ipite mpaka ifike Malinya. Hiyo barabara tunaanzisha leo, tumewapatia bilioni 1. Ndani ya mwaka moja hii barabara itakuwa ya lami. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Nyinyi mnajua nilikuja kuanzisha barabara ya Hamisi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie ile barabara kidogo ilibaki ya Sindikiza pale kwenda Luanda. Hata hiyo nimeambia watu yangu waende wapange tumalize hiyo barabara. Tunaelewana? Mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Vihiga. Pia tuko na mradi mkubwa ya mambo ya kuunganisha stima kwa manyumba yenu. Hiyo stima tulikubaliana na nyinyi.
Ya kwamba wakati tunawakisha stima kwingine, hapa Vihiga tuwakishe stima. Iko pesa ya serikali 1.2 billion ya watu wa hapa, tuunganishe watu 14,500 kwa huduma ya stima. Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Si mliniambia hamjapata stima makwenu? Si mnasema tuongeze stima, tuongeze mataa, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame? Ama namna gani, watu wa Vihiga? Tuendelee ama tuendelee? Katika programu yetu ya kujenga manyumba, kujenga masoko na kujenga hostels, tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 13 ya watu wa Vihiga County. Vihiga hoye! Alhamisi, siku baada ya kesho, Alhamisi, mimi nakuja kupatiana nyumba ambayo iko tayari ya watu wa hapa Vihiga. The first phase ya affordable housing we are handing over on Thursday. Na wakati mimi na hand over hiyo Thursday, tunaanza ujenzi wa nyumba zingine 2,000 hapa Vihiga. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na vile vile tuko na soko 10 ambayo tunajenga hapa Vihiga. Tumewapatia pesa 1.5 billion ya kujenga masoko mpya 10. Tuliwaambia kina mama wakati wanafanya biashara, tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara. Watafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna hygiene, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ndio mazao yetu ya shambani isiharibike. Watu wa Vihiga, tunaelewana jameni? Hiyo soko 10 ambayo tunajenga hapa, kabla ya mwisho wa mwaka huu, hizo soko zote 10 tutakuwa tumemaliza na tutakuwa tume hand over kwenu. Watu wa Vihiga, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hapa Vihiga pia kwa hostel, tunajenga hostel kwa KMTC, tunajenga hostel kwa TVET zenu. Vijana 4,500 watakuwa na mahali pa kulala, mahali kuna ustaarabu, mahali hakuna wizi, mahali hakuna shida katika masomo ya watoto wetu. Jameni, watu wa Vihiga, mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Nyinyi mnajua, si mnajua najenga stadium kubwa kule Nairobi, inaitwa Talanta. Lakini sasa Alhamisi, ati lini? Alhamisi, mimi nakuja kuanzisha stadium ya kimataifa hapa Kidundu, hapa Vihiga. Tunajenga stadium ya milioni 900 hapa Kidundu. Mimi nakuja kuanzisha Thursday. Nyinyi mko tayari? Kwa sababu najua tunataka wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi, tunajenga stadium kubwa Kakamega na tunajenga stadium kubwa hapa Vihiga. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Mnasema tuendelee na maendeleo? Tuendelee na maendeleo? Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Vihiga, sasa tumetengeneza hazina maalum ile inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa tutaweka pesa ya privatization, tutaweka pesa ya minerals, tutaweka pesa ambayo tutatafuta kutoka kwa marafiki, tutaweka pesa ya kutoka pensioners na mahali wengine, ili tuhakikishe ya kwamba taifa letu la Kenya isizame kwenye mikopo ya watu wengine duniani. Tutumie pesa zetu za Kenya kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hiyo National Infrastructure Fund itatusaidia kujenga barabara mpya kilomita 28,000. Itatusaidia kuweka stima mpya megawatt 10,000, na itatusaidia kuhakikisha kwamba mambo ya kilimo na food security, tuweke irrigation ekari milioni 2.5, ndio tuondoe kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Therefore, I want to say here from Vihiga, We have a clear track record. We have changed the way we deliver development in Kenya. We are concluding the construction of 6,000 kilometers of road, ikiweko hii ya kutoka Lusiola kwenda mpaka Chavakali, Shikumu, mpaka ifike kule Malinya. 6,000 kilometers of road are being constructed in the Republic of Kenya. Tumenyorosha kilimo. Ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Bei ya unga ilikuwa 250, sasa ni 140. Watoto wetu walikuwa na matatizo shuleni, tuko maajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumeweka mpango ya universal health coverage. Leo hapa Vihiga watu 304,000 wamejisajili ndani ya SHA. We now have universal health coverage in Kenya that is covering 30 million Kenyans. So we have a good track record on matters development. Tumemaliza, tumekamilisha mambo ya CBC. Tumeajiri walimu, tumejenga madarasa, tumenyorosha kilimo, universal health coverage inaendelea, mambo ya stima tunasambaza. And we also have a credible, tested plan going forward. We want to ask our competitors, show us your track record and show us your plan. We want to compare. The people of Kenya want to make a choice. Nyinyi watu wa Vihiga, si nyinyi ndio mnaamua MCA? Si nyinyi ndio mnaamua mbunge? Si nyinyi ndio mnaamua senator? Si nyinyi ndio mnaamua governor? Si nyinyi ndio mnaamua rais? Nawauliza, wakati mnaamua viongozi, mnaamua mtu kwa sura ama kwa kazi? Ni kwa kabila ama kwa kazi? Ni kwa sarakasi ama kwa kazi? Ni kwa matusi ama kwa kazi? Ni kwa fitina ama kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa kwa kazi yake? Ama mnasemaje Vihiga? Mimi nawaambia wale wanashindana na sisi, tuonyesheni track record yenu. Mumekuwa uongozini miaka 40, mtuonyeshe track record yenu na mtuambie ajenda yenu ya kupeleka Kenya mbele. Wacheni fitina, wacheni matusi, wacheni name calling, wacheni ubaguzi, wacheni ukabila. Kenya wameungana, tunasonga mbele kwa pamoja. Ama namna gani Vihiga? Vihiga hoye! Lusiola hoye! Sabatia hoye! Western hoye! Hebu nione wana wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Sisi tumekubaliana, chama ya ODM na chama ya UDA, tumesema tunatembea pamoja kuunganisha Wakenya hapo kwa serikali ya broad based. Sisi tuko hapo kwa pamoja, na tumesema tunazungumza vile tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Na wauliza nyinyi watu wa Vihiga, munasema tuungane ama tutengane? Vihiga, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane chama ya UDA na ODM, tutengeneze serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Hebu nione wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nyinyi watu wa Vihiga, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Vihiga mnasemaje? Na Sabatia mnasemaje? Na Lusiola mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, tutam, tutam. Tumekubaliana? Tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Basi.
Mheshimiwa Rais, chukua hii nafasi kusema asante sana kutembea Vihiga. Huku Vihiga tunasema chibili. Sasa nikisema harambee mnasema ngapi? Chibili. Harambee! Harambee! Two term, sio? Mimi Mheshimiwa Rais, leo kwa niaba ya Luanda nataka kusema tu asante. Manake ulipokuja kule kuna vitu nilikuomba na zinatimilika saa hizi. Kwanza kabisa barabara yetu ya Maseno Kombewa ambayo imesumbua miaka mingi. Nasema asanti kwa sababu leo hii contractor yuko barabarani anaendelea. Mwezi wa 6 tunaomba ukuje utufungulie. Pili, Mheshimiwa Rais, barabara yetu ya kutoka St. Kisa kwenda Luanda ilikuwa mbaya. Umeongea kwamba on Friday hii imepita mwanakandarasi alikuweko pale kuanzisha. I want to say thank you. Ya tatu na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ulipokuwa kule kwetu ulianzisha soko. Ile soko leo hii imefika ghorofa ya pili, inaendelea vizuri sana. We are grateful that mama zetu kamwe hawatasumbuka tena because they have a decent place to be. Mwisho kabisa, mambo ya stima, we are connected. All I want to pray is that weka mkono zaidi watu wa Kenya Power.
Wakimbize zaidi, sio? Vihiga, nione salamu za Mheshimiwa Ruto 2 2 2 2 2 2.
Ruto! Ruto! Asante sana Rais. Mimi nikupigia asante sana sababu wewe umekuwa ukitutembelea kila mara. Na kwanza nikupigia asante kwa mambo ya elimu sababu wewe ni kweli umeajiri walimu zaidi ya 100,000 na sisi tunashukuru. Na sasa hapa hii barabara zote unatutengenezea, tunashukuru. Kumbuka ile barabara ya kutoka Chavakali kuenda Kapsabet inaanza kuua watoto wetu. Hata juzi watoto walikufa pale. Hiyo barabara itengenezwe ama isitengenezwe? Chavakali kuenda Kapsa? Asante sana. Otherwise, Mungu akijalia, sisi tunaangalia maendeleo yako na nyinyi. Hebu tusikizane jameni. Kama tunataka two term, tuchukue kitambulisho sawa, tuchukue kura sawa, na yote tunapatia Mheshimiwa Rais Menga Nyasaye. Asante sana.
Rais, karibu hapa Sabatia. Hapa ndio kunaitwa Chandumba. Wakazi wa Chandumba wamefurahi kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, President mwenye ako kwa ofisi amefika hapa. Na hajafika tu, amekuja kutupatia maendeleo. Wakati tulikuwa campaign, niliwahakikishia hii barabara tutafanya. Na wakati nimesumbua rais, naye akaniambia twende tuzindue barabara. Si amefanya vizuri? Tutampatia two term na tumuunge mkono kwa sera ya broad based. Sisi tutatembea na wewe rais, na ninaongea kwa niaba ya wananchi hawa, na wamekubali watakushika mkono jinsi umenishika mkono, na ninajua mimi na wewe ni two term. Asanteni.
Bandu inywe mulembe, abandu ba Vihiga mulembe, mulembe sana chomwami. Your Excellency President wetu yuko hapa, na mimi nimeingia katika chama cha UDA, na mimi nitatembea na wewe hapa Vihiga. Sisi tuko two term.
Ikolomani oye! Sabatia oye! Waluhya oye! Mimi Rais nakukaribisha hapa kwa mpaka yetu sisi na Sabatia. Hapa tunaishi vizuri. Nina mambo mawili peke yake, Your Excellency. Kwanza kushukuru kwa hii barabara, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, nataka kushukuru umetupa hapa 1,000 hostels hapa Eregi. Your Excellency, hapa Eregi pia umefanya inaweza kuwa university.
Ruto two term. Ruto two term. Ruto ndiye baba yetu. Ruto ndiye baba yetu. Na tunakupenda. Tunakupenda kwa sababu unatumalizia hii barabara. Tunakupenda kwa sababu umetuletea kule Lotego hostels. Tunakupenda kwa sababu unatujengea barabara. Ruto ye! Ruto ye! Ruto two term. Asante.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, we love you. Sisi tumekubaliana liwe liwalo, two term lazima upate. Na mimi nakuomba ya kwamba si watu wa Hamisi ni watu wako. Kuna kitu moja tu ambacho kinanisumbua. Na mimi nataka kuretire 2032 with you. 2032 I retire with you. 20 bila break. Itakuwa 20 bila break. Jebrok Hamisi Road. Ukinipa hiyo, I will say Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mirembe bandu ba Sabatia. Mimi ni Kagesi, mbunge wa hapa hapa, jirani wetu, na tumekuja hapa kushuhudia maendeleo ya rais. Tunasema sisi ni watu wa maendeleo na maendeleo ndio kitu ya muhimu. Asante Rais.
Rais wetu oye! Mumekaribisha rais wetu, mumekaribisha rais wetu. Basi sasa tunasema kwamba rais wetu, asante sana kwa kazi ile umefanya, asante sana kwa yale umefanya. Na sisi watu wa Vihiga tunasema tuko na wewe, tuko na wewe na tutakuwa na wewe, na kwa broad base tuko na wewe. Asante sana.
Tuko na mbunge wetu wa hapa, Mheshimiwa Smoya.